Coordinator mchezo Baraka Kizuguto kutoka Tanzania kiongoza jopo lile la waamuzi pamoja na wachezaji. Timu zote mbili tayari zi uwanjani. Mchezo wa mapema uwanja Sheikh Amri Abeid, na huu muda sasa ni muda ambao ni kwa ajili ya nyimbo za mataifa yote mawili, wakianza na Kenya ambao ndio mwenyeji wa mchezo. Nyimbo za mataifa yote mawili, wimbo wa taifa wa Kenya pamoja na ule wa Sudani. Na mchezo huu waamuzi wa mchezo leo ambao wenyewe watakuwa wakihakikisha kwamba wanasimamia taratibu na sheria zote. Katikati ni William Oloya wa Uganda yule, tusaidiwa na Phyllis Bangurugambo na kutoka Burundi pamoja na Emmanuel Okudura wa Uganda. Wakati mezani pale Florentina Zablon wa Tanzania ndo atakuwa yuko pale, yeye ndio team captain kikosi cha Sudani hicho, ambapo kule mbele itakuwa kikiongozwa na Abdul Karim Yusuf na Al-Ghazal No. Na ndo hivyo kabumbu likianza mchezo wa kufunga kundi kati ya Kenya dhidi ya Sudani. Maridadi, lakini amewekwa chini Adam Ibrahim, kadi ya njano inatoka, lakini amechezewa ndivyo sivyo. Adam Ibrahim Sichenje wanapata free kick. Usasi atupokeza ndani kule, Almanusura wajifunge wenyewe, kona paka paka mafuta bado natumbukiza ndani kwa lango la timu ya Sudani, wanaondosha mabeki wa Sudani wanaokoa kwa Sichenje piga ndefu ndani kule na mtu kadondoshwa. Tani nzuri ile ya Ronald Odede. Odede kaiweka ndani huko sasa. Benson Ochieng anaingiza chini chini kule, namna gani anapiga nje. Alikimbilia maridadi Benson Ochieng akamwekea Odede. Umepanda mbele sasa. Mekiwa ndani kule, nafasi nzuri sana ile kwa Kenya. Golikipa ametoka, la haula, anakwenda nje. Golikipa alishachomoka, pasi maridadi sana ile. Akaichop, lakini haikuwa on target, mpira umekwenda nje. Wanapoteza nafasi ile Kenya. Jaza ndani huku. Bado mpira unazaga zaga. Bado uko kwenye nafasi, mtu yote anaweza kapiga. Tosha Nage Adam bado. Wekwa chini. Adam Ibrahim alipigwa chenga akapiga mkasi ule. Amemhesabia zote. Kadi ya njano ikienda kwake Adam Ibrahim. Ya nani? Sichenje anapiga na kubatiza kwenye ukuta. Sichenje anajitengenezea, wanaondosha. Frederick bado anazagazaga, wanaondosha Sudani. Katikati ya dimba sasa Wesamu Yusuf kwa ndani kule na Kazuri anakamata goalkeeper Maxwell Muchesia. Likiko kwa Kenya. Na wenyewe anaonekana akitafuta nafasi ile. Ikitangozia ndani, cheza 1-2 maridadi ile, atafanya nini Kenya? Namna gani? Goal kick. Maliziaji bado si mzuri sana kwa Kenya. Mustafa Hassan natopokuza ndefu kwenye lango la timu ya Kenya na Kazuri goalkeeper Omija aliona isiwe tabu, kaamua kumdhibiti Al-Ghazali Noho. Hapa na pale ametengewa mtu sasa, jaribu shida chini chini na babatiza ile. Sichenje na ndani, anawekwa chini Frederick Sichenje. Free kick nyingine wanapata Kenya.
Anasema hapana, kuna mtu alikuwa kule ameotea. Kwenye lango la timu ya Kenya na Geda ameingiza ndani huku. Gonga kichwa kile unapenda nje, ni goal kick. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Naam, filimbi ya mwamuzi ikiashiria kwanza kwa kipindi cha pili. Wakianza wakati huu, kumbuka ni bila bila alikuwa na mapumziko. Ilika hapa ikawa nyingine. Na mambo kare wengi ndani kule, nafasi ile na wai goalkeeper, lakini hata hivyo filimbi ilishasikika. Kwanza alishinda 3-0. Kwa bila shaka na mchezo huu wanataka maridadi kile Adam, bendera iko juu, pato papato ile. Andrea anaingiza ndani kubwa kule, inagonga kichwa kwenda nje, goal kick cha maridadi kijana Simon Omondi, imepigwa ndefu kule ndani, anaingia nayo sasa, nafasi ile kwa Ronald inaitoa chini huku, namna gani imewekwa tena nafasi nyingine kwa Odede, namna gani Ronald Odede pamoja nafasi nzuri sana aliiweka vizuri ile Ronald Sichenje kwa wajina wake Ronald Odede, lakini shughuli ikaenda tofauti. Analalama pale mchezaji wa Sudani, nafasi ile kwa Odede anatoa nje mpira ule. Lewis Bande anaingiza ndefu ndani kule, bado imerudishwa tena huku, wanaondosha vijana wa Sudan. Daruga Sichenje amejitangulizia mwenyewe, goalkeeper ameuwahi, ameukamata ule na Ronald Sichenje. Naam, ni foul dhahiri kuotea kijana Benson Ochieng kwa tight na kwa ndani kwa Omondi. Chezewa ndivyo sivyo Simon, na kwa ndani kwa Omondi. Chezewa ndivyo sivyo Simon Omondi anamwambia tulia kijana Mustafa Hassan. Kana ndio Benson Ochieng na babatiza nafasi ile kwa Kenya, wanapata goli. Anauweka nyavuni kijana jezi nambari 24 Fortune Omoto. Kenya wanatangulia wakiendelea kujihakikishia nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Ilipigwa ile free kick, kapata reflection, ka reflect, ikutana na kijana Fortune Omoto akaitumbukiza kwenye nyavu. No, hii kifungwa na Fortune Omoto. Imeingizwa ndani kule, bado inazagazaga, nafasi nyingine tena kwa Kenya, nagonga kichwa kile. Alma Benson Ochieng atumbukize goli la pili kwa Kenya, lakini hakuwa na target sawa sawa. Roland Sichenje, goalkeeper Maxwell Muchesia anageuka nayo nafasi, namna gani anapiga nje Henry Atola, lakini shuti lake limebatiza limekwenda nje. Wakipata ipigwe na jaza ndefu ndani kule, anajipangwa uzuri goalkeeper Omer Hamisi anawekwa chini, aliweka moja kwa akatanguliza ile, akaenda akapapatuana kule na Fortune Omoto, ameingiza chini chini huko magani, wanatafuta tafuta namna kwa mfungaji wa goli Fortune bado amegeuka nzuri, nafasi tena ile kwa Sudan, anababatiza mtu na kwenda nje huku na hameiwahi Abdul Karim Yusuf anaitumbukiza ndani kule, amekosa namna gani, pesa nzuri lakini Mchezaji yule akapishana nayo Mustafa Hassan katika harakati za kugombania mpira ule aliumia, ndio alienda akasukumwa dhahiri na Steina Musasia. Nafasi ile kupata goli, nafasi ile kwa Sudani, wanasawazisha, anasawazisha, alitoka nayo ile goalkeeper alipopiga kama batize kaja huku kwa Algozori Nuhu, kama anapiga akamwacha mtu akapita, akakunjuka, shuti limeenda moja kwa moja nyavuni. 1-1, uwanja Sheikh Amri Abeid. Mambo yanazidi kujipa hapa, burudani inachangamka dakika za mwisho mwisho pale. Wesami Yusuf anakwenda akadhibitiwa na Alphonse Omija, jaribu shuti la chini chini, babatiza, wanaondosha Kenya. Offside alitokea kwenye eneo la kuotea, akafini, ndo hizo zinahesabu. Alijisahau Odede, atakuwa mwache mwenzake aende, akaingilia mchezo, amejitangulizia mwenyewe ndani ile Benson Kazuri, bado nafasi, la haula, piga akakuta akapoteza nafasi ile kule, anapita nao, atafanya nini? Atumbukiza goli la pili kwa Kenya. Benson Ochieng, Benson Ochieng, goli la pili pia kwake mwenyewe, alimzidi kasi beki yule Marin Simbo. Mazin Simbo alizidiwa kasi ile na Benson Ochieng, na kipa alikuwa tayari ameshasogea mbele. Kenya magoli. Simon Omondi. Naam. Kenya wanakwenda hatua ya nusu fainali. Kenya wanakwenda hatua ya nusu fainali wakicheza vizuri na kushinda michezo yao miwili. Burundi. Dakika 90 zikimalizika hapa, Kenya magoli mawili, Sudani goli moja alifungwa na Al Gozoli Nuhu. Halikutosha Burundi. Dakika 90 zikimalizika hapa, Kenya magoli mawili, Sudani goli moja alifungwa na Al Gozoli Nuhu. Halikutosha kuwasaidia kwa chochote, hali ambayo inasababisha Sudani wakutane na ile kauli ya Baba Jeni bye. Hizi ndo takwimu kwa dakika zote 90. Mipira ambayo imeona lango ni 5-1, iliyokwenda nje ni 9 ya Kenya, 3 ya Sudani. Kona Kenya wamepiga 7, wakati Sudani wamepiga 3. Faulu wamefanya 9 Kenya, 12 wamefanya Sudani. Kenya wakiotea mara 7 dhidi ya mara moja tu ya Sudani. Kadi ya njano imetoka moja kwa kila timu. Umiliki wa mpira ukienda Kenya kwa asilimia 56 dhidi ya 44 za timu ya Sudani.